Buy someone a corn kindly. Buyeni watoto mahindi, watoto wanatoka shule. Na watu wengine bado wako hapa. Mama, unasikia vile nitamu mahindi? Na ulikuwa unasema utanunua. Eh? Mahindi ni ya Mose na Mose ni mahindi ya Mose poa. Poa na kamu hivyo Sokoro, karibu sana. Poa sana kwaje? Sawa ni sawa. Picha pia. Picha iko na
Aha.
nini?
Sawa.
Na picha pia. Oh, na picha pia.
Oya oya, bwana ndio hivyo tunaenda kukutana na Afande Deeno.
Haina na makuja kuja pige picha. Kuja pige picha na ununulie watu mahindi bro man.
Of course tuko live kwenye Facebook.
Wewe umeshiba wewe bado?
Pia vile vile tunaenda kuingia kwenye recording.
Uko sure?
YouTube tunaenda live ama recording?
Mimi najua uko unadanganya. Kuna kijana kwangu hapo manzi yako njaa sana, nitamshika nini mahindi?
Oh yeah, sawa. Oya. So mcheze mbali. Ila hapa tuko live wapi?
Mahindi ya Mose na Mose ne buy someone a corn kindly, mahindi ya Mose na Mose.
Hapa TikTok live. Nice.
Confirm Samuel. Simu imeenda kurekodi Clemoo.
Sawa. Twende ama?
Umetumia ngapi tupatiane? Masi? Masi kindly, Masi kindly, simu imeenda kurekodi, ningekuwa nisha confirm already. Masi Samuel class.
Hapa mwana vitu ni rahisi, itabidi nimeingia ma shopping.
Haya, mahindi boxes za Masi. Shukrani sana Masi.
Eh? Itabidi tu kabla tutoke hapa tuchukue vitu.
Shosho. Mam come.
Eh bwana.
Asante sana Masi, ndio tunapeana.
Ah, sawa tu.
Sawa, mimi niko na 33. Na nakupatia ngumu pia.
Wanasemaje huko? Uko sawa?
Hiyo ngumu utawezana nayo kweli?
Uko sawa?
Hii ni ngumu. Hii pia ni ngumu. Wewe ashika bro.
Niaje?
Mahindi ni tamu sana.
Uko poa?
Utakula ama nipeane tena?
Niaje niaje? Uko poa jamaa?
Mnajua Clemoo wewe nyinyi watu? Eh?
Niaje niaje? Niaje jamaa?
Kwani wasenya mjui Clemoo wa Radio Maisha bana? Halo.
Maini yako wapi?
Uko aje?
Uko poa bro?
Niko poa bro.
Mhm.
Long time. Are you on set?
Poa kuona bwana. Eh.
Are we already on set?
Ndio tunataka kuingia.
Cameraman wako ni mlezi sana. Salimia watu wangu hapo live, tuko TikTok live.
Wako wapi? Wako hapa.
Hapa hapa hii side nyingine.
Sote ingilia hapa. Oya, inakuaje bwana?
Waambie tuko wapi?
Tuko hapa ni Njenga Primary.
Njenga Primary, Mukuru kwa Njenga. Yeah.
Maini yako wapi? Mahindi ama kwa sema mahindi?
Hii ni mahindi boiled corns.
Oh.
Yeah, they are boiled corns. Mahindi chemsha.
Tuseti basi.
Utaonja?
Si nitaonja ama nitakula?
Patia kwanza Clemoo kwanza dishi na ununulie watu.
Of course.
Karembo pigwa picha na Clemoo. Clemoo Radio Maisha. Kuja upige picha na yeye.
Kwa namjua huyu.
Mmekuja na yeye?
Na ndugu
For real? Haya, mimi nadhani watu wa huku kwetu.
Iko tu sawa.
Ah, iko tu fit, tulikuwa tunamkaribisha. Tuko na Clemoo, Clemoo amekuja na sijui kama uko one time.
Mimi ni mtu ni siri yangu.
Aha. Siri ya kwako. Na nakuomba kura yako.
Baba yetu kwa group moja ile ya Sonko ile.
Ehe. Na mbona sikuonangi ukiongea baba yo?
Ah, sasa naongea mimi si mwanasiasa, wewe ndo mwanasiasa.
Hata si unasema wapigie watu kura Imara Daima, wapigie MCA Afande Deeno.
Sasa labda tunaweza kusema hivyo. Wewe uko chama gani?
Hiyo ya Sonko hiyo.
Sonko.
Eh, ya Sonko ndo nadai.
Unajua pale watu wanasikia pale unapatiwa free nomination na pesa.
Eh. Ehe. Hapo kwa free nomination sijui.
Pesa ushapewa?
Ah, sijapewa bado but amesupport kazi sana. Amekuwa akinipea pea pesa.
Sonko? Oh, hapo uko vizuri.
Sina complain. Unaendeleaje?
Ninashukuru.
Long time sana.
Uko poa mzee.
Pia sisi tuko fiti.
Ehe.
Tunawashika mahindi hapa.
Mhm.
Hii ndio asuli tulianza.
Pole pole.
Last time tulipatana nayo tulikuwa wapi? Tulikuwa tu raia.
Kwa studio.
Tulikuwa tu raia, si ndio?
Kwa studio eh. Hiyo time
Eh, nilikuwa polisi.
uko bado polisi.
Ehe.
Nakumbuka uko umekuja interview, alafu the next uko unasafiri unaenda Garissa, ukabana na mabata zako.
Ehe. Yeah. Eh. Oh, niyo kitambo hiyo ilikuwa last year.
Nakumbuka hiyo kitambo ya.
Last time tumepatana? Ai, ni mbaya sana.
Nimekaa nilikuwa tunaongea.
Kuongea tunaongeanga sana.
Yeah.
Leo sisi tuliamua kufanya shughuli za mabiashara hapa 1212.
Mhm. Maisha ikoje?
Eh, tunapambana.
Mm.
Iko tu.
Mhm.
Kile cha muhimu ni Mungu ako na sisi, anatupiga support kabisa. Eh, hivyo ndo tunashukuru Mungu.
Mhm.
Suba yote hata kama 10 mahindi kwanza wadishi.
So patie mahindi.
Wewe kuja mpigo mahindi na Clemoo hapa. Mahindi na mnajua Clemoo ni watu?
Pia mahindi.
Mnasikizanga Radio Maisha? Ai, hawa watu ni kama.
Amsikize maisha?
Sikuja kwa mahindi na Clemoo, sikuja kwa mahindi. Simama mam. Ai, hadi wewe umekuja. Eh, hii ndo mtaa yetu. Hawa watu wote wanawapenda sana, wamekuwa wakinipiga support vibaya sana watu wangu, mbaya sana.
Mbaya, by then umeona watu wanakupenda mzee. Tukuda pale chini ama kama mahali ama.
Mali unataka? Eh, lakini kwa nataka mali tunakaa tunaziuza uza ama wacha tunaweza ziuza online.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa watu wetu watakaa hiyo side nyingine watacheza na Menjes.
Mhm. Mhm.
Na sisi tukae hapa tuendelee na interview.
Mhm.
Wase walikuwa na kuongoja by the way. Ya, tuko na Clemoo, ndio huyo Clemoo ashafika watu wangu bana.
Oya. Ba pia mimi ni follow pale kwenye mtandao ni Clemoo 254 kila sehemu.
Yeah. Eh, by the way, kuna mzee hapa anaitwa Kelvin Kenya na amesema usalimiwa vibaya sana.
Mhm.
Ya Clemoo Outer Radio Maisha amefika in the area, si ndio?
Sijui tuangushe tuanzishe ingine.
Mhm.
Tuangushe tu. Wacheni tuangushe tuanzishe ingine watu wangu. Na muendelee kununua mahindi tafadhali. Msaki tumado hapa.
Niende live TikTok ni? Niende live TikTok ni?
Uko na stand?
Sina, taekelea tu hapo.
Ah, ina noma. Kwa hivyo hata mimi nimeamua kuwa serious.
Ondo.
Niko na timu yangu ya media sasa hivi. Karibuni, karibuni sana once again we are back, we are back, we are back, we are back. Yako shaanzisha tuingie nayo at once.
Sasa hivi.
Ni gani ni ama ni gani?
Ni hapa.
Leo tuko na Clemoo kutoka Radio Maisha, Radio Maisha, Radio Maisha. Umekula mei? Kula mei bro, kula mei bro, niko na wewe. Mimi nitakulinda mpaka uoe. Hata ukioa bibi yako nitachukua. Guys, let's go tap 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 tap. Karibuni sana.
Familia ikoje lakini?
Familia iko fiti.
Mhm.
Tumekuwa na mama over the weekend, tulikuwa harusi.
Mama wife.
Mama Sila eh.
Kwa mkagi pamoja?
Ah, yeye yuko away.
Away.
Mostly mimi uka hapa. Mimi uishi hapa.
Euka away ni.
Familia yangu kuna mali nimeiweka.
Oh.
Unajua mambo ya siasa kidogo kidogo, unajua mali ilikuwa wanaweza leta mamema.
Mhm. Yeah.
Eh. Tuko hapa na Clemoo watu wangu, tuko hapa na Clemoo from Radio Maisha. Alo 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 alo. Salimia watu tumeanzisha live nyingine by the way.
Inakuwaje bwana, tunararua.
Aha.
Table manners.
Ziko aje? Ah, by the way, table manners. I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. Bayeni watu mahindi bado tunauza mahindi, bado tunauza mahindi, bayeni watu mahindi, tuko na Clemoo hapo hivyo.
Niko kwenye live yangu pia.
Ya, na pia tuko live yake.
TikTok.
Tutapanguza panguza kwanza.
Mhm.
Watu wa ma iPhone bana imejilock. Nulia watu mahindi, mahindi ni amosene amosene, mahindi amosene amosene hapo, mahindi amosene amosene.
Mhm. Now tuanze ama?
Mimi nishaanza yangu hakuna kusimamisha.
Oh.
Mimi niko on already.
Sasa tuanze.
Eh.
Oi oi guys, inakuwaje bwana? Niko maeneo ya Imara. Hapa kunaitwa kwa Njenga.
Njenga Primary. Hapa sasa tuko Mukuru kwa Njenga.
Njenga Primary. Njenga Primary ndiko hapa nyuma.
Hii umeiona?
Wow.
Eh, hapo nyuma kwa shule kubwa.
Mhm.
Hiyo ndio shule kubwa hapa I guess eh.
Sasa kuja unakuja ya kuchukua mabata yako nini?
Zikaenda zikadedi.
Baadhi zile zikadedi.
Zilikufa eh, zile zikakufa zote.
Aha.
Nilikufa na bata 17, vifaranga 12 na hao wengine watano.
Mhm. Aha.
Ya, iliniuma.
Mimi nakufuatilia by the way, ulifika pale Garissa na ukaenda uka sync na wasee pale.
Ehe. Yeah.
Wewe unakuwa unashindana kikoi by the way pale kambini.
Yeah. Unajua wanasemanga ukienda kwa romance, behave like romance.
Eh. Aha.
Eh.
So baada hapo ghafla Deeno kaja akajitoa kwenye kikosi.
Walianza kunibumburusha mambo mingi walianza.
Mhm.
Na nikaona badala ya kushinda nikikimbizana na wao, wacha tu nijitoe. Kwanza walinisimamisha mshahara kutoka August.
Mhm.
Mimi kutoka August sitakuwa nikilipwa.
Mhm.
Na nikaamua tu let me call it a quit.
Mhm.
Tuondoke juu, haina maana tukae mahali place moja na hakuna kitu tunapata.
Sababu kubwa kwa ni gani wao kukusumbua hivyo, kukuhangaisha?
Mambo ya media, hii mambo ya na bado kulink up na nyinyi.
Media, wewe kuwa kwenye media. Aha.
Eh, I guess.
Story ya wewe ku support Gen Z ikoje hiyo?
In regards to kazi ama sahi sahi.
Ya, hiyo time sasa, kwa sababu na kuna baadhi walikuwa wanasema sababu kubwa ya wewe pia kusumbuliwa ama kuhangaishwa ilikuwa ni wewe ku support Gen Z wakati wa demonstration.
Kukaa na majenzi. Yeah. Okay, mimi nimekuwa nikisupport my youth sana juu pia mimi ni youth man na nimeona pia my fellow youths wakipotea potea in the hands of police, Masai and raia.
Mhm. Mhm.
So mi kuniambia niachilie youth man apotee nikiona kwangu inakuwa ngumu. So wacha niseme hiyo kitu imeni affect sana kwa kazi.
Mm.
Ni kama mabigi wa polisi ama polisi kadhaa kadhaa wakufurahia kuona venye niko close na raia wa kawaida. Si Gen Z tu peke yao, raia wengi sana.
Yeah. Uko karibu na raia.
Yeah. Ni kama hiyo kitu iko na wabamba sana.
Mhm.
Alafu tena unajua mavideo zangu zilikuwa zinasonga sana nikiwa kwa service. Nikiangalia tu kidogo kwa mtandao inasonga.
Na how easy was it wewe kuamua hasa acha mimi nijitoe nianze kupambana na maisha nje ya kikosi? Ilikuwaje kwako?
Walikuja wakanisimamisha mshahara na venye hiyo time sasa tukiwa na wewe walikuwa wamenitolea warrant of arrest.
Mhm.
Unajua hiyo time nilikuwa nimesonga tu bila kuandikia resignation letter.
So uko ushikwe bado ukiwa kwa polisi.
Walikuwa wanataka kunishika. Eh, wanataka kunishika na nikachapiwa.
Aha. Aha.
Ile kuchapiwa ikakuwa hata kabla nichapiwe nilikuwa na feel tu si niko uncomfortable.
Mm.
Kuna kitu nilikuwa nasikia tu ikinisumbua.
Mm. Mm.
So nikaamua wacha nirudi. Kumbe hiyo time narudi nayo wamenitolea warrant of arrest na mimi sijui. So nikaambiwa.
Mhm.
Kuambiwa na mimi ikakuwa already nimejipanga nirudi.
Mhm. Mm.
So kufika nikapata warrant of arrest, nikachanuka nikakimbia kotini.
Mhm.
Kwenda kotini nikaenda nikabonga na jaji nikamueleza zile shida zilikuwa zimefanya niondoke kazi, ndio Okay.
Mhm.
So sisi akapigiwa. Kupigiwa akaanza tu kufumble hapo kidogo kidogo, akaambiwa the following day tuende kotini. So akaenda akaulizwa maswali mingi na judge, akaulizwa bla venye tu kunaendanga hizo ma proceedings. So judge aka uplift, namshukuru sana, nimesahau jina yake but aliambia ni mori wangu mbaya.
Aha. Ani fan pia.
Ah, yeye aliambia ni mori wangu mbaya.
Team Deeno.
Lakini akaniambia nipunguze madrama by then sasa nikiwa polisi.
Aha.
Akaniambia niache kushinda nikitaka wakubwa wa polisi, hizo vitu si poa. Yes, akasema yes, yeye ana support shughuli yenye nafanya, lakini juu tuko kazi tuchunge unga.
Aha.
Yeye aka uplift. OCS akainsist sana. Akasema irudishwe sasa internal sasa. Sasa wakaongea sana, akapusha akapusha, ikarudishwa internal. So venye tulirudingi station after like near one ama 2 weeks, bado mshahara wamesimamisha, wakanitumia hiyo suspension letter. Na mimi nikabambika, nilifurahia vibaya tena sana, nikachukua vitu zao nikawapatia. Wakaniambia ati ni reporting huku Embakasi. Embakasi ni hapa hii side hapa tu.
Yeah, hapa next.
Huko najua huko.
Napajua mita yangu mimi nimeishi huko bro.
Huko ndo ujuji vizuri.
Hapa napajua nishakuja kununua vitu hapa Mwindi Mweusi.
Mwindi Mweusi.
Mimi kwa naishi hapo Said Bakita opposite.
Sasa Bakita.
So mitaa hii, yeah.
Ah, kwa hivyo ni msee wa mtaa. So wakaniambia ni reporting hapo kwenda hapo kwa hiyo OCS. Ikakuwa hata huyo OCS hakuna ripoti yangu hata moja anajua.
So hiyo time unaambiwa ripoti ni time ushaacha kazi ama wamekusimamisha kazi?
Si wameshanisimamisha sasa, wakaniambia niendange huko.
Uh-huh.
Sasa mimi nikaamua, na mimi nikaamua kuondokea.
So mpaka saa hizi haupo kwenye kosi kabisa.
Mimi siko kwenye kikosi.
Kunaweza kuwa na mpango urudi ama
Sisi tuna vie for MCA.
Umeondokea kabisa?
Mimi sidai.
Au miss?
Mambo ya polisi. Yeah, na miss kupiga mapatrol nikiwa na miss kuinteract na watu nikiwa in uniform. Nilikuwa inanisaidia sana kuingia hii ghetto vizuri sana, kublend nao watu. Then again, unajua nilikuwa najaribu kuonyesha mraia bado kuna askari wazuri.
Yeah, kuna watu kuna askari ambao mnaweza ishi nao.
Yeah, so yeah, na miss hiyo kubond na kublend na watu. Lakini ki mambo zingine mimi niko comfortable hapa nje.
Unajua ukisema umeacha kazi ina maana kuwa umeondokea mambo ya mshahara ile kuwa unategemea kila mwisho wa mwezi, inabidi sasa unaingia mtaani unaanza kuhustle vile una hustle saa hizi.
Yeah.
Familia vipi? Wewe ni family man pia.
Yeah.
Bibi watoto ngapi?
Sasa niko na watoto wawili.
Watoto wawili.
Grade 10 na miaka 3 sasa hivi.
Aha. Mara kwanza unaambia, of course unajua lazima ulihusisha kwa maamuzi ama uliamua peke yako?
Ah, mama nilimwambia.
Uliambia alipokeaje story?
Ya amekuanga akijua mimi siku moja nakuja kuacha kazi. Ndio ile amekuwa akiniambia tu shikilia shikilia. But yeye alikuwanga ready physically, mentally nilikuwa nimemprepare. Nimemwambia kama hii kitu nitakuja kuacha tu soon, siku moja. Sikuanga najua kama itakuja kuwa soon hivyo. So venye nilimwambia ali surprise kwake ni tutakula nini, tutakaaje bila ganji, unaona.
Yeah.
Haiku Ai, mimi nilitoka bila kitu mzee.
Ulikuwa kwa saving your time mama? Eh? Unasema ulikuwa nil.
For real, yule alitoka nil. Juu walikuwa wamesimamishia mshahara yangu. Alafu unajua mwanaume ni ma project.
Yeah.
So mimi nilitoka bila kitu. Nothing. Mimi nilitoka tu na jina.
So umekuja umeacha kazi Garissa pale. So umeshukia wapi mara kwanza? Umeenda nyumbani ama imekuwaje?
Mara ya kwanza nilishukia kwa boy unaona hapa.
Yupi?
Huyu mwenye unaona.
Huyu hapa.
Huyu.
Huyu hapa huyu. Aha, anaitwa nani?
Huyu anaitwa Mutuku.
Mtoko, big shout out bwana.
Ni kuzo.
Aha. Wapi huko?
Ni family friend. Washagu kabisa. Kabisa kabisa, hata hiyo wedding ilikuwa ni ya kazini yake. So huyu jamaa nilimpigia kama tuko wapi? Kama tuko Sendi Bakita. Na yeye anaishi hapa. Nikamwambia ni aje nakuja kwako. Yeye hata kushinda ki minded vitu mingi, ananiambia sasa mimi niko area kuja. Hakuwa anajua ni nini mbaya. So venye nilifikanga nikamuelezea. Nikamwelezea, akaniambia haina shida. Uzuri nilikuwa na tu pesa kidogo kidogo nilikuwa nimepiga savings ngiri kama 10 hivi. Na wasee pia walinichangia.
Yeah.
Hapo kwa nini? Hapo station wasee walinichangia.
Oh, my colleagues.
Hiyo siku nikitoka sasa wakaja huko mapolisi walinichangia.
Yeah.
So nikatoka na ngiri kama ikonga 10 hapo hivyo. Yeah.
Ah, Afande Deeno.
Unasemaje mwami?
Ngabia mwana.
Utakula mahindi? Ambia Clemoo kubaia moja bana.
Aikabeza.
Pewa mahindi. Pewa mahindi.
Kula mei hapo ule boys wangu.
Warembo wangu.
Waite manyang'anya, wako na manyang'anya leo. So huyu boys akaniambia niku, mimi nikaenda nikamueleza what really happened. Ah, akaniambia hizo story ndogo sana.
Babake ni hayati, alikuwanga polisi pia.
Oh, ni
Alikuwanga wa Kenya prison.
Aha.
So yeye anajua mashida zenye tulipitia uboy. Na akanihost. Akanihost, nilikaa kwake karibu mwezi. Mwezi ndio tunakaribia nini? Tuko session hapa hivi. Tulia, tulia, tuko session hapa hivi. Si ndio hizo hapo kawom, tulia.
Kwa hiyo.
Kaa chini, uko wapi? Kaa chini hapo kwa.
Vindu ni vula.
Kaa chini hapo hivyo. So ni akanihost mwezi na then Christmas nikatangulia. Kuna event ilikuwanga time ya by election. By election ilikuwanga Macha. Ndio siku time niliendanga ushago. Hata nikienda kujua alinipigianga simu akaniuliza, "Rada kwani ukuji?" Nikamwambia mimi nishafika Mushadha, wacha nitulie hapa, nasikia tu niko overwhelmed. Niko na stress mingi. Ya, na hivyo ndo nikaamua. Mimi nikaamua kutulia.
Mam naye anasemaje? Kwa sababu najua mam pia ni mmoja wa watu ambao uko karibu sana na yeye.
Ai mam,
Hiyo time umeacha job.
wazazi wangu walikuwa wanajua hizi vitu. Nilikuwa nimewambia tu siku moja nakuja kuacha.
Oh, ni mtu alikuwa anajua, ushatayarisha.
Haikuwa rahisi sana kwa mama. Mama aliuliza, mtoto anaenda shule, ataenda shule na nini, unaona? So nikajituma, nikajituma. Uzuri nilikuwanga na mbuzi. Mimi ni msee nalishanga, nilikuwa na mbuzi kadhaa ushago. Kwa hizo mambuzi tukapeleka mtoto shule. Yeah, hiyo sasa ni Januari mwaka sasa.
Now, sasa lazima maisha yaendelee, lazima uhustle.
Yeah.
So ilikuwaje kwaje? Yani tulianzaje sasa? Tumeingia mtaani. By the way, ni mheshimiwa mtarajiwa MCA.
Bana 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 MCA.
Wapi, wadi gani?
Wadi Mara Daima.
Mara Daima hapa pia.
Ni hapo Bakita sasa.
Oh, kule juu.
Bakita, huko juu huko sasa.
Aha.
Venye hiyo barabara venye umekuja tunayo.
Yeah.
Mimi na MCA huko. Huko ni Mukuru kwa Njenga.
Tutakuja kuongelea hilo. Tutakuja kuongelea kwa sasa.
Yeah.
Sasa tuongelee hustle ambayo unaipiga.
Yeah.
Of course sasa hizo unauza mahindi.
Yeah.
So baada hapo, baada ya mahindi, before mahindi, kwa tunafanya nini sasa? Tumerudi mtaani, lazima maisha yaendelee.
Before mahindi tulikuwa tunapiga tu content za kawaida. Content kuchambua chambua watu. Nilikuwa napush na YouTube. Alafu kibahati bahati nikakuja nikapatana na Sonko sasa, babangu Sonko. Yeye amenibuy hizi vitu sana huyo mheshimiwa Afande.
Mheshimiwa Sonko. Vitu gani hizi?
Yeah. So amenibaia jiko, hii wifi ndo amenibaia na amenisupport sana ule jamaa. Kusema kweli mimi sina regret. Ule jamaa amenisupport sana. Until hii biashara ya mahindi ikakuja kusimama. Mimi idea ilikuja na mama.
Wife.
Wife ndo alisema, aliniambia tuuze mahindi.
Ilikuwaje kujaje?
Sijui alifikiriaje. Yeah. Ilikaa mtu akaniambia, "Basi tunaweza uza mahindi." Na nichemsha na ingianga live. Siko na watu wengi.
So before mahindi ulikuwa uko online full time.
Full time tu.
Hivi tuongelee biashara ya online kwa sababu pia mimi ninamjua Afande Deeno, mjua kupitia online.
Yeah.
Ikoje content? Inalipa?
Content inalipa, lakini content ndio ilipe ni content ni expensive sana. Lazima ukuwe na 1 2 1 2. Vitu kama kutembea, locomotion, vitu kama wifi, simu mzuri na connection ya watu pia. Huwezi kuwa ati wewe ni mse introvert unataka kuwa content creator. Itakuwa a little bit tricky to you. Yeah.
So mama amekuja na idea ya wewe kuanza kuuza mahindi.
Yeah.
Tukaanza, tulikuwa tuko na capital ama ilikuwaje?
I had nothing. Nothing.
So tulianzaje?
Nothing. What happened?
Kwa sababu nadhani kwenye biashara unaanzaga capital, location, of course sasa na clients ambao ni watu wako.
Yeah, lazima kuwe na capital. Yeah.
Lakini sasa kikubwa ni location na capital ya kwanza.
Na capital. Watu nilikuwa nao, location ni hii mtaa yote. Hiyo location haiwezi nisumbua.
Ulianzia hapa?
Ah, nilianzanga Kobil, kama nakumbuka Kobil.
Kwa pale juu.
Nilianzanga Kobil. So what happened? Tulianzanga na hii sufuria moja.
Hii hapa.
Hii sufuria moja, kuna boys wangu aliniambianga kuna beshte wake ako na pesa, anataka nipatanishe nao. Sina watu, hiyo ilikuwa saa anipatanishe naye juu ya politics. Kumbe nayo beshte yake nayo pia unitamani kuniona. Sasa siku moja na Saturday tukishikisha, akaniambia yule jamaa baisa yake anakuanga na Wine and Spirit place inaitwanga Soko Soko next to Takbir ama St. Bakita. So venye tumeenda hapo tumetulia tumetulia, Bazanga amekuja. Bazanga kuja kuniona kule ashaanza tu kusmile. Hey, ameniambia na kuangalia kutafuta, wacha nimalize maneno zangu nitakuja. Nikafurahia. Jamaa ndo akaniambiaje, jamaa ndo huyo. So after like an hour jamaa akakuja tukatulia. Tukaanza kubonga story na yeye, nikamwambia basi nataka kuanza kuuza mahindi chemsha. Mahindi chemsha aje sasa? Nikamwambia hilo nataka.
Na mimi nataka unisupport na sufuria. Kauliza sufuria ni pesa ngapi? Nikamwambia 2,000. Akaniambia kesho saa 5 ni mshtu. Ni mshtu atanitengeneza sufuria. Saa 5 nikamshtua hata kureply. Nayo nikaona tu alireply na text ya M-Pesa.
M-Pesa.
Ikaingia. Mara hiyo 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 nikachukua boys wangu tukaenda hii sufuria jua kali huko Gikomba huko.
Elfu ngapi hiyo sufuria?
Hii tulishika na 1500.
Onyesha sufuria hapo bro.
Onyesha sufuria hii.
Sufuria ndio hiyo.
Hiyo sufuria tulishika na 1500 hiyo. So kushika na 1500 ikakuja nikaisunda. The following day on a Tuesday nikaenda kwa Mike Sonko. Mike Sonko nikang'ang'ana hadi nikapatana na yeye. Unajua yule jamaa anakuanga busy sana.
Yeah.
Nikapatana na yeye. Patana naye nikamweleza tu hivyo, naye pia alikuwa tu surprise. Like unaona mahindi chemsha like msee how now?
Aje, aje.
Yeah. Nikamwambia hiyo nataka, sasa unatakaje? Nikamwambia nataka jiko na nataka wifi. Na nataka simu nyingine ya kurekodi nyingine ya kile zangu YouTube. Akaniambia acha tuanze na hiyo kidogo, tukaanza na jiko, tukaanza na wifi na akandunga za kukula kula.
Na za macho.
Hiyo siku alipiganga 15,000.
15.
15K. Nikakuja following day, mimi sitaki kulalisha. Following day very early in the morning. Nikakuja, unaona penye umetoka hapo, ukikuja kuja tu kidogo like 200 meters kuna mzee yako hapa anatengeneza hizi majiko sasa.
Yeah.
Akaniambia jiko ya kwanza tulishikanga na Ndawine 4K, tulishikanga na 4K jiko ya kwanza. Haya, stock mimi nilipeangwa.
Jiko liko wapi? Mama.
Jiko kuna mahali tu uchemshia.
Oh, unachemsha hapo unataka kwa duka sasa.
Alafu ni si ndo Range Rover ndo hii hapa.
But sasa tupiga story, moja wapo ya ndoto zako usema ni kumiliki Range Rover.
So Si unakumbuka nikikwambia?
Yeah, nakumbuka ukiniambia.
Range Rover ya kwanza ndi tushashika.
Na kuna watu wanasema uweze miliki Range Rover kama bado uko kwa
Ukiwa polisi ngumu sana. Ngumu sana. Anaitangwa Kiarie. Can you imagine mwenye mkokoteni ashaniambiaje ile siku utaacha kazi ya polisi ama uvutwe kuja na kuona kupea mkokoteni unafanya kazi nayo. For real. Ukija hata sasa
Hiyo ilikuwa kabla
nikiwa hata kabla nipigwe transfer.
hata ufikirie.
Hata kabla nipigwe transfer niko tu bado huko Nairobi. Ule kijana ashaniambia okay, ile siku utaacha kazi juu nilikuwa nashinda kuambia mimi kazi ndakuja kuachanga siku moja. Nataka kuja kuvaa.
Yeah.
But unaona hiyo maneno ya kuvaa ilikuwa nini?
Yeah.
Inakaa jokes. Sasa na yeye alikuwa ananiambia ngaje ile siku ndaacha tu kazi.
Yeah.
Nikuja na nipatia mkokoteni.
So Deeno, nikuulize kwa ufupi, unajua pia unajua kuna watu wanaangalia. Of course hii ni hustle yangu kwa Clemoo 254, unaingia pale vile kwenye YouTube utapata story nzima pale.
Yeah. Yeah.
Na naamini kuna vijana wanaangalia na labda cha poa, nadhani cha kwanza pia wangetaka kujua tu yani capital ya kuanza kwa haraka haraka kwa hesabu tu. Umesema kuna sufuria ya 1500
Sufuria na 1500. Ngoja kidogo mama, tuko busy.
kidogo tu. Kidogo tu.
Tulia. Sawa, naharakisha.
Acha harakishe.
Kuni ghetto. Naharakisha. Huko ni kubaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya. Sufuria tulianza na 1500.
So
Jiko ilikuwa 4,000. Mahindi nilianzanga na 100.
Na 100.
Mahindi 100. Hiyo ilikuwanga 2500.
So 500. So hapo unapiga hesabu, seme kwa haraka haraka mtu akiwa na 5,000 anaweza anza.
Hapana.
10,000.
Sema 10,000.
10,000 mtu anaweza anza. Inategemea pia na ukubwa ambao unataka. Kwa sufuria ambayo uko nayo inaweza beba mahindi mangapi?
Ukubwa. Yeah. Yubeba kutoka 180 to 200. Ina depend na size.
Na hiyo ndio.
Tatu saa zingine.
Oh. Sasa hivi tuko sufuria ngapi?
Ina depend. Leo mahindi zimechelewa, kumenyesha sana over last week and over the weekend, na mahindi zinatoka Tanzania. Mahindi kwanza zinaenda zikiisha. Kitu ya pili inasemekana barabara ni mbaya sana. Hizi mahindi zimekuja kitu saa 6 hapo. Saa 6 ndio zimekuja.
Mahindi moja unanunua shilingi ngapi bro?
Kutoka 20 to 25.
2025.
Mimi nauza 50.
Na sisi tunazoea 50.
50.
Sema shilingi inatengeneza shilingi.
Shilingi inatengeneza shilingi bro.
Nice.
Yeah.
Mojawapo ya vitu ambavyo najua wengi wetu waga kinatusumbua haswa, wewe ulikuwa ni polisi, afisa wa polisi kabisa.
General duty.
Of course unajulikana mtaani, alafu ghafla unashuka unaanza kuuzia watu mahindi.
Yeah.
Nadhani wengi waga tuko na hiyo aibu, wengi tuko na ile zaidi, watu watasemaje, watu watanionaje, watu wengine wanaona kama nimefail, mbona natoka kwa kazi ya gava na kuja kwanza kuuza mahindi mtaani.
Kweli.
Wewe kwako hii ilikujia na uli overcome ama ilikuwaje kwako?
Nakumbuka venye tulichemshanga mahindi siku ya kwanza za kwanza hizo 100. Hizo 100 za kwanza hizo.
Yeah.
Sasa ndo niende nitoke kwa barabara. Hiyo nje umekuja nayo venye umefika hapo sina stretch.
Yeah.
Tunachemsha tu hapo mbele like 200 meters. Hapo tu mbele tu kidogo. Sasa Nakumbuka venye tuliekeleanga hizo mahindi hapa, tulikuwa na maboy wengine wawili leo hawajatokea. Nikiwa karibu kufika kwa road sasa, kuna kitu moja niliulizanga, Deeno hii ndio umeamua sasa. Nimpata mchana masaa kama saa hii akitafuta nyumba. Unaelewa?
Nyumba ya kuishi.
Ya kuishi yeye, ya kuishi. So venye nilimshikanga, nilimshika nikiomba kura. Yo baby girl ni aje, uko kadi? Kuniona nikaona amejawa na huzuni. Nilikuwa tu na mashida zake kama binadamu. Nikampeleka mahali tukaenda tukaanza kuchagua mahindi tukibonga, akaeleza mashida zake. Nikamwambia kesho kuja kazi.
Oh. Kwa hivyo wanasema sasa hii ni mmoja watu ambao unafanya umewajiri.
Kesho tokea. Aya, huyu ni mmoja, huyu ni mwingine, kuna wengine bado hawajatokea. Na hivyo yeye ndo alianza kazi. Akatafuta nyumba, akanini, akawa nyumba.
Masangi inaenda
Enda ukuje, enda ukuje.
Sasa hii
hapana, bado nakwambia, bado
Niongoje basi. Sawa.
sema demand iko juu.
nakwambia, bado tumalizane saa hii, mimi naingia saa hii.
Demand iko juu sana. Sawa, na hivyo naenda alipatanga kazi.
Sasa hivi umefanya kwa muda gani?
Mwezi tuko tumeingia second month.
Siogopi, peleka peleka na ni
Tulianza 1st April. Kuja kae hapa, kuja kae hapa.
ati nika
Njoo. Njoo keti pale.
Kuja kae hapa baby girl. Si unajua venye nakupenda.
sasa wewe, hii nikiingia TikTok unajua unanikosea, utanilipa,
Ai, sawa. Tupe nafasi basi. Na mbona unatukosea? Ndakulipa. Kaa chini ndakulipa.
Mm.
Wewe,
Kaa chini, kaa chini baby girl.
ni hivyo
Si unajua ni baby girl wetu. Si wewe ni baby girl wetu.
oi rudeni,
Hey, huku nje na wajibrand vizuri. Kujibrand vizuri ni kijana kuwa msafi.
nakwambia nakonda,
Si lazima unyoe.
Mhm.
Leo unaweza kuwa kama nywele zako, unaweza kuwa ni msee wa dread.
Yeah.
Unaweza kuwa unakulanga mihadarati yako, lakini how clean are you?
Mhm. Mhm.
Are you clean?
Yeah.
How have you branded yourself? That's what I mean.
Mhm.
Makajana si maboy peke yao, hadi wasichana wajibrand vizuri.
Yeah. Yeah. Mhm.
Wajimarket vizuri. Unaona siku hizi kwanza kuna mtandao, watumie mtandao vizuri, wajimarket, wajiekelea kwa mtandao na zile kila kitu itajipa.
Yeah. Mhm. Mhm. Itajipa. Kuna mtu atasema wewe ulikuwa na bahati, ulipata watu wamekusupport Sonko. Kuna wale atasema sawa, nataka kufanya biashara lakini sina capital. Wewe unamwambiaje? Kwa sababu wewe unasema ulianza bila chochote.
hauna capital, unang'ang'ana
Nitamrudisha hapo tena kwa kujibrand.
Oh.
Juu unajua bado ukiwa msafi, kila mtaa iko na watu fulani huosaidia watu wa mtaa.
Yeah.
I swear to the living God, utapata mtaa fulani for example ya Dandora, kuna mama anajulikana, anaitangwa auntie wetu ama mama yetu, husaidia huyo mama
Mhm. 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 Mhm.
saidia watu
atasaidia yule kijana anaona akiwa msafi.
Mhm.
Lakini wewe ukiwa mchafu ama tabia zako zikuwe hivi hivi, hata ukiwa na idea gani huwezi saidika.
Mhm. Mhm.
Ukikuja huku mtaa, kuna mama pale anaitwa Mama Kisavi. Kuna unaona ukipita Sandibakita hapo mbele kuna wholesale inaitangwa Takbir.
Mhm.
Hao ni wase ni some of people wenye wanasaidianga watu kwa kijiji.
Mhm.
So makajana tu wajibrand. Vijana tu wakuwe wasafi na watoke nje.
Yeah. Mhm.
Na alafu wakuwe na etiquette, wala ni kunyenyekea.
Mhm.
Ai, watu wako na pesa wanataka kusaidia, najua watasaidia nani?
Mhm.
Wanaongoja wakusaidia.
Kuna kuwaga na wale wasee wa kukatisha watu tamaa. Wanasema ameingia kwa mahindi, ameanza kuuza mahindi.
Zitaenda.
Wewe hizo ulikutana nazo?
Ai, sio kawaida comment section.
Mm. Mm.
Uzuri wangu mimi ni Dondikiaga. Mimi ni msee naanzanga shughuli zangu. Mimi nafanyanga chenye nataka. Na wewe na opinion zako nakupea room ya kuongea.
Mhm.
Nakupea room ya kutype.
Mm.
Lakini mimi ndo najua chenye nda grasp na ni follow.
Mm. Mhm.
Mimi ndo najua advice yenye ndafuata. Si wewe ukuje uniambie nifanye hivi na hivi na hivi. Mimi ni mtu mkubwa saa hii. I know what I want and what I don't want.
Mm. Mhm.
Yeah.
Kwenye mtandao kuna baadhi ya watu wanasema huyu anatudanganya, hauzi mahindi, huyu ni undercover. Comment kama hizo ushakutana nazo?
Kadhaa hata kwa live. Hata hapa niko sure labda wanasema hivyo saa hii.
Wanasema huyu ako kazi, huyu ako mboka na anadanganya na mahindi.
Huyo ako shughuli.
Eh.
Ya, ziko mingi.
Mhm.
Wase wengi wanadhani niko undercover, mimi ni DCI, mimi ni nisi.
Mhm.
But mimi ni mraia wa kawaida.
Mhm.
Mimi hakuna mtu ananilipa.
Mhm.
Mimi nalipwa na raia. Na mimi na vie kwa MCA.
Mhm. Yeah. Nataka kuja kuongelea hilo.
Sisi kwa nataka kuvai na bado mimi niko shughuli ya gova.
Hivi kitokea upatiwe nafasi ya kitu gani kinaweza kufanya urudi kwa kikosi?
Transfer ya Nairobi.
Oh.
Kama si transfer ya Nairobi kae.
Wanasema ukileta mjini uko sawa.
Hata sasa navalia uniform. Sana sana hii area juu point yangu si kupeleka vijana kotini.
Mhm. Mm.
Mimi nataka kureformisha makajana. Mimi nataka kuona Clemoo mwenye alikuwa anajulikana ni mbaya, amekuwa transformed, ameanza kuwa msafi, ameoa hata kama anaishi kwa nyumba ya mabati.
Mhm. Mhm. Imekuwa. Mhm.
Amechukuliwa kanduthi kake pale hivyo kwa mkopa, analipa ndoga ndoga, ameondokea crime.
Mhm.
Hiyo ndio mission yangu. Mimi nataka kuona Njeri Nataka kuona Njeri akitoka kwa hizo streets mbaya mbaya za kujiuza.
Mhm. Mhm.
Akikuja aolewe, aekwe biashara yake hata kama ni ya kuuza njugu, alee familia.
Mhm. Yeah. Mhm.
Yeah.
Ocha.
Kabla uje kuanza hii story ya biz, kabla uje kutoka kwenye kikosi, kuna vitu kwa unafanyaga watu mtaani, kusafisha mtaani nini? Ilikuwa nini na nini?
Tumesafisha mtaa, tumelisha mtaa tukiwa kwa kikosi, tumepeana pampers, tumepeana pads, tumepeana chakula, tumebond na watu, tumetetea vijana, na pia kwa maandamano tumetokea.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Imetokea.
Si tumefanya kazi na community because we serve the community, we're not serving the bosses.
Now. Uh-huh.
Yeah.
Tuingilie story ya siasa sasa.
Mm.
Hii imeanza wapi?
Ati siasa. Sisi hatuitishi.
Ilianzia lini?
Unaitisha kitu.
Mimi nikiwa naitisha baby girl, nyamaza kwanza niongee. Nakupeleka out. Mimi
Anaitwa nani?
unaitwa nani by the baby girl?
Ngoja nitoe tenje kwanza.
Toa tenje.
Mi naitwa Violet.
Sawa. Aha. Aha.
Purity.
Aha.
Venye nilianza kuona wase wakinisumbua sumbua, ndo
Yeah.
Nimetoa kwani iko wapi?
niliamua we can still dream. We can still have a big dream and unajua kama ulizaliwa Dando
Nini?
Mm.
inamaanisha you are not good, you guys. Si ni kweli? So inamaanisha bado uko kwa shi.
Mm.
Na kutoka hapo tukakuja east side bado tena Kitui ni east side.
Achungu.
Mhm.
Unaona? Kukuja hapa bado tena ni east side. Huku ni shida ni mingi. Huku watu wamelala nje time kulikuwa kunanyesha, watu wanalala njaa.
Yeah.
Nashukuru sana watu wa mtandao wanabaingi mahindi watu wanakula.
Wanavaa hata gunia.
So mimi mwenyewe najipiganga morali. Mimi mwenyewe nataka kuendesha
Mhm.
Tunawasaidia.
gari mzuri. Mimi mwenyewe nataka kuishi kwa ghorofa.
Mhm.
Mimi mwenyewe nataka kubuyia mamangu gari na ni yaani mimi mwenyewe nataka kuwa tu maisha mzuri.
Mhm. Mhm.
So it's me.
Yeah.
Mimi ndo najipanga morali. Hakuna mzee, sina role model.
Tunawasaidianga, si ati ni
Mm. Alright, bwana ndio hivyo tuko naye Afande Deeno hapa hivi, mtu wa watu bwana.
wanavaanga gunia usiku saba.
Mi napenda kumwita nembo ya mtaa.
Saa hii ona, saa hii penye kumenyesha, unaona hawana nyumba.
Yeah.
Sawa.
Aha, aha.
Saa hii tunawapea nguo.
Yeah.
Lakini pia vile vile ongea na vijana. Kwanza niulize hivi Deeno, we ni kiongozi tayari, nafasi ya vijana kwa uongozi ikoje?
Shukran.
Unajua siku zote tumeishi kuambiwa sisi ni viongozi wa kesho, viongozi wa kesho. Je, ikoje mpaka saizi?
Bado intimidation bado iko. Kuna mabazenga wana feel bado ni kama time ya makajana haijafika.
Mm.
Lakini sasa around this ni kubaya.
Mm.
Makajana wengi wamejitolea.
Mhm.
Wengi wanajaribu wanataka kuvie. Wengi wame stand out
Wameamua kama mbaya mbaya.
Mhm.
kusupport mavijana wenzao.
Mhm.
Wengi sana. Mavijana this round wamechukua kura bro.
Yeah.
Kuna siku nilipeleka wase vijana 100 IEBC wakachukua kura, wase wa IEBC, official wa IEBC wakatoka nje, walishtuka.
Uh-huh. Yeah. Mm.
So sahii mavijana wameamua ku step out. Mavijana wameamua ku step up, wachukue hizi viti wanaweza access easily, kiti kama MP na MCA.
Mhm. Yeah.
Na makajana wako ready kusupport hao wenye wana vie.
Mhm.
Mimi na sasa nakwambia Clemoo, makajana wamekasirika.
Yeah. Watu
Sasa watu wamebonda sasa, watu wamechoka.
wako tayari. Uh-huh.
Watu wamechokeshwa na hao wazee. For the longest time hao wazee wamekuwa wakichukua kiti, tumewalipa.
Mm. Yeah.
Imagine Clemoo, tumekutafutia kazi na tumekutafutia pesa, na hutaki kutufanyia kazi.
Mhm.
Hizo ni vitu gani sasa?
Yeah.
Kuna njia ningekwambia ufuate, inaitangwa ya maziwa.
Mhm.
Ungefuata hiyo gari yako hata ingefika Dakauo.
Unasema aha.
Barabara inakaa vibaya sana. Na manzini
Wewe mabadiliko gani unataka kuleta ukipatia nafasi?
mi vitu kama usafi mtaani, hiyo si kitu ya kuuliza.
Aha. Umekuwa ukifanya.
Drainage manzi ina block juu ma viongozi wetu wanaenda kulalisha pale kwa bunge.
Mhm.
Barabara inakosaje cabros? Hata kama utalemewa na kila kitu, tuweke hata cabros.
Mhm.
Makajana wetu wako kazi.
Mhm.
Mbona wako kazi?